Changamka eh.
Hamna.
Vipi, mbona unapendeza? Safari wapi?
Tunaenda hapo road.
Sawa, samani. Naomba niongee na wewe kwa dakika kadhaa tu.
Ongea na kusikiliza.
Kusema ukweli Chau, mimi nakupenda sana. Alafu mbona naona upo kimya sana? Shida nini?
Eti nakupenda sana. Nimekwambia shida ya kupendwa. Tayari nishapendwa. Ninapendwa na Bazala. Tena nampenda sana na ananipenda sana.
Basi ulipoanza kuongea mimi nikajua labda kuna mtu wa maana ambaye ni mtu wako anakusumbua.
Kumbe unamzungumzia Bazala?
Hata haeleweki.
Sasa tu labda nikuulize, Bazala na nini? Mbona hana mbele wala nyuma? Yaani yupo yupo tu katika hiki kijiji. Mwizi sio mwizi, jambazi sio jambazi, atakupeleka wapi yule? Pesa hana.
Hana, eh? Wewe ndio unamuona hana na wewe ndio unapeleka wapi? Mimi najua atanipeleka wapi. Sawa. Licha na wizi, wewe sijui umepata ujasiri gani kunisimamisha hapa kwanza kuongea upumbavu wako. Huo maana ni upumbavu.
Kwa sababu unaongea mwenyewe kutokana ndani ya moyo wako kutumia hisia zako. Ila tambua kama upo na Bazala hautofika mbali katika mapenzi yenu. Lazima tu atakukacha kwa sababu yule atakufa siku sio nyingi. Utanikumbuka?
Mimi ndo nampenda hivyo hivyo na wizi wake. Kama sio unasema mwenyewe sio atakufa, sio atapigwa moto, sio atafanya hivyo hivyo. Mimi ndo nampenda tena, mimi ndo alaiki kwangu, sawa eh?
Hebu tafakari, mimi nataka nikutoe pale kwenu kwenye kile kibanda, uje nyumbani pale. Sawa.
Sawa, subiri basi. Shika hii.
Wewe chukua kwanza, alafu nyingine tutakupa. Hiyo pesa nitaweka vocha, ila katika hiyo hela hapo kuna karatasi nimeweka, kuna dakika zangu za siku. Naomba nitafute.
Nimekwambia shida kuongea na watu.
Sawa, mimi naelewa, ila sitaki uwe mkali kama wewe. Naomba nitafute, tutaongea zaidi. Sawa.
Hivi dada, hivyo unajiona tajiri sana eh?
Kwa nini?
Hivi hela kuitupa hapo unamaanisha nini? Hata kama umpendi, ukachukua hiyo hela, ukaenda kunywa soda mbele kwa mbele. Unajiona tajiri, kumbe mwenyewe ndo wale wale.
Wewe kama unataka suka okote.
Ndio hii chukua unajiona tajiri. Baba sijui umekula lini?
Nyajolo gulabia dunia mwanangu wa faida wapinulati sambamba na watoto wote wa Zaabu pamoko sana.
Shikamoo.
Marahaba mzee wangu. Mzima?
Mzima.
Unajua we mwanangu, hapa kijijini kuna tatizo. Kila mtu anazungumza lake kuhusu wewe. Hapo ndio unatoka hiyo mpaka kukuita unakuja ndio unaamkia, lakini vinginevyo tusingeamkiana. Mimi najua hata kama unaniambia ninakuchunga kama mbuzi, lakini mimi wewe, kama bahati mbaya itatokea unaondoka, wewe utabaki kuwa mtoto wangu na mimi babako. Una mazingira ya ajabu mpaka Mungu mwenyewe anajua. Unatoka hapa mida hii, ukirudi hapa atapita mtu sasa hivi atanambia neno. Badilika mzee wangu.
Unakaa mzee ushanichoka.
Sio kwamba nakuchoka. Hiyo ndo msimamo wangu mimi babako. Wewe mimi nimetoka Ifakara huko, nimekuja mpaka mjini. Mjini sasa hivi nipo Malela hii. Unafikiri mimi nimekuja kuigiza? Mimi nimekuja kutafuta maokoto. Tafanya kazi. Fanya kazi.
Baba, sikia nikwambie kitu. Unajua mimi tabia ya kunichunga chunga siku zote mimi sipendi. Na hao raia wote mambo ambayo nakufikishia wewe sawa sawa na uchonganishi. Mzee, mimi sivuti, mimi sikai. Ila tu maneno ambayo naongea wa raia ya uchonganishi.
Sasa mimi mbona sijakuja kuambiwa ninakaba? Lakini wewe unapewa kesi hiyo. Sasa wewe uone kwamba hapo mimi kuna na wasiwasi na wewe.
Na imani kwa kijiji hiki Ungekuwa ushasikia sana. Na singerudi hata nyumbani.
Sawa. Sawa.
Na so kuna kauli ambayo uliongea jana usiku kwamba mimi sifanyi kazi. Unajua nikwambie kitu kusema kweli, mwanao unanijua jinsi nilivyo.
Pole sana, lakini upole watu wanasema.
Kazi za machimbo mimi kufanya uongo. Naumiza mzee. Usione washikaji cha kwanza kwenda kule machimbo ukuta ambapo unavuta bangi utafanyeje kama hivi unavyoniambia mimi mvuta bangi. Ila mimi sivuti wala sifanyeje. Si unajua zile. Nasema nini? Sikudharau. Ila tabia yako nichunga chunga kama mbuzi siipendi. Hebu fanya uachie hivyo tu. Wewe jali mambo yako, ukila ukilala. Gengeni. Gengeni. Gengeni.
Oya bro, vipi mbona umepoa poa?
Mwanangu hapa nipo na mawazo na stress kibao. Hapa nipo sielewi. Yaani na mawazo tele.
Shida nini babu?
Wasikia nikupangilie. Raia ambao wamepeleka maneno kwa faza pale. Maneno ya kipumbavu, si unajua. Mzee kafoka, mzee kabwata. Hadi kuna maneno mengine ambayo kaongea kusema kwa hadi mimi amenitouch katika moyo kabisa. Na wala I say wana bahati siwajui. Ila light ningefungwa.
Kama navyokufahamu yani mwendo wa kukabakaba tu blaza. Sasa kwa hapo unachukua maamuzi gani yani blaza?
Maamuzi niliyochukua. Najua unanielewa mimi jinsi nilivyo. Nikiamua nichukue maamuzi magumu jinsi ninavyokuwa. Simba sio Simba, ngili sio ngili. Alafu ile mwenyewe unaelewa nikifanya kazi ngumu jinsi ninavyokuwa naumwa kabisa yani.
Yaani kana ninavyokujua mwili wako wa kula kulala mwanangu haushiki jembe.
Hujui imeniuma kabisa. Hujui imenikera.
Mimi nakujua wewe mtu wa kula kulala mikono laini huwezi kubeba jembe.
Unasikia? Vipi siku mbili mbili tatu hizi simuoni uji mwembamba kaendaje?
Kwani wewe blaza una habari kwamba Oji kashasafiri?
Ataondokaje bila kuaga sasa? Au ndo ile imeshakuwa kweli?
Hamna.
Ila
Tunaona cheke ameona kupati ndio maana kaamua kusepa akaenda kutafuta maisha mbele.
kwa simu hazipo kweli. Hadi mnachukua hatua yani ile mnaondoka ondoka tu bila kumwaga kamanda wenu, yani bila kumwaga afisa kama mimi. Yenyewe mnachukua hatua tu ya kuondoka.
Unajua tena saizi.
Hizo za la. Sikia nikuelekeze sasa. Mimi hapa nipo na stress na mawazo kibao. Alafu sema nini? Sasa mimi kwanza nijielekeze kwanza maskani kwanza. Nikalale tu nipumzishe nini? Akili zangu, unajua.
Najua bro mabangi anakupelekesha hayo.
Alafu sema nini? Au mazingira hapo maskani fanya usafi hapo sawa.
Haina shida. Wewe nenda kikaa sana nitakupigia.
So bange tu.
Dada wewe.
Be.
Bwana natoka.
Unaenda wapi saa hizi?
Mimi naelekea kule juu kule.
Kwanza kuna habari nimezisikia hapa mtaani. Njoo kwanza. We njoo.
Bwana sisi tuongea hata baadaye bwana, habari gani hizo tena?
Njoo Saligi na Deni njoo bwana. Kwanza hapa mtaani kuna habari nimezisikia kuhusiana na binti yule binti Chau, maana kila kukicha wewe na Chau, Chau na wewe.
Cha ugani.
Chau Chau yule mwanamke wa badhala yule kibaka.
Ndio kafanyaje?
Ndio nasikia kwamba wewe kulala kwa Chau, unashinda kwa Chau, wewe na Chau, Chau na wewe. Hivi Dojo haujui kama yule mwanamke wa mtu? Kwanza bwana yake yenyewe mwizi, jambazi mtaani hatari. Haya, wewe kinachokusababisha uende kwa yule kitu gani?
Sio kweli bwana, hizo habari umetoa wapi bwana?
Wewe unataka kuniambia watu wote wanakuambia wewe hawakupendi au wanadanganya?
Mimi chao kwanza hata sijui jina kwa kulige linaingia linatoka. Afu wewe unaniambia sijui chao nini nini.
Mwanamke wa bazala yule mchumba wake yule haumjui leo. Ila mkikutana vichochoroni unamjua. Kwangu mimi haumjui.
Sio kweli bwana, hizo habari tu anazitunga tunga.
We Dojo, kwa watu wote mtaani wakusingizie wewe. Kwa kipi? Dojo, mimi na wewe tupo wawili tu. Unamjua yule mwanamume wake hatari, kila anapopita na masime na mabisu, unamutolewa utumbo. Dojo, utakufa mdogo wangu.
Sasa dada, mimi sijaona mwanamke mwingine wa kupenda zaidi ya kwake yeye. Alafu habari za chao sijui nini nini, mbona maneno tu anapakazia bwana huo bazaa. Mimi simwogopi bazaa, simwogopi nani. Mimi na huyu wangu vile vile timu Somba.
Wacha unawauni. Tena nisikize kwa makini. Kuanzia leo na kuendelea sitaki kusikia sijui chau sijui nani, muache mtoto wa watu waendelee na mapenzi yao, nawe tafuta wako. Kuna visichana vizuri vipo vingi.
Hao vizuri unajua wewe, lakini nataka yule kitoto cha 2000. Ongea mimi siwaelewi bwana. Au sister vipi?
2000 eh? Sasa mimi ninachokuambia wewe na chau umuache chau wa watu. Tena umuache, mwachie mwenyewe, nawe tafuta wako. Majina kina chau hapo kwa 2000 hapo kwa, sijui unanielewa?
Simwachi. Tena simwachi, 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 simwachi. Mimi nampenda na hata hivyo ukimuona mtume mwambie Dojo anakupenda.
Sasa mimi nakwambia utamwacha.
Nampenda, simwachi.
Wewe tena jini kidhala wewe Dojo wewe. Utamwacha nakwambia. Ka eti nampenda, mapenzi yao yameanzia lini? Nipe shege mimi, yani utamwacha. Unataka kuna nini watu tupo wawili tu.